Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Ni wakati mwingine tena mzuri tunakutana katika chama lako pendwa kabisa la Winner Media, ukija kuweza kupata taarifa za kimichezo kemkem mubashara kabisa, ukiweza kupata uchambuzi wa matukio kadha wa kadha ambayo yanaendelea sasa hivi ndani ya anga la kimichezo. Sasa kabla ya kuendelea, awali ya yote nikukumbushe kuweza kusubscribe, yani kubonyeza alama ya kengele, pia kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe. Hii itakufanya wewe kuweza kukuwezesha kuweza kupata taarifa zetu saa 24 popote ambapo unapokuwepo, una uwezo wa kuweza kupata taarifa hizi saa 24 pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kuweza kutafuta taarifa. Lakini ukiwa umeweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele inakuwa ni rahisi kwako, kwa sababu unakuwa ukiweza kupokea ujumbe, yani notification kwenye simu yako ikikwambia kwamba sasa hivi kuna taarifa mpya, basi unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa kama hii ambayo nakuletea sasa hivi. E bana, pia maoni yako ni muhimu, niandikia hapo chini kwenye upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii ukiwa maeneo yapi, ukiwa nchi gani, nami pia nitakuja kupitia maoni yako katika upande wa comment, tutaweza kushare mawili matatu kama ilivyo kawaida yetu. E bana, tunaendeleza kuweza kuliangazia sakata la mchezaji wa klabu ya Azam FC. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Prince Dube. Unafahamu kwamba Dube ni kwa sasa zaidi ya wiki mbili amekuwa yupo nje ya Azam FC na amekuwa akiendelea kuweza kupiga matizi yake, unaambiwa katika moja kati ya viwanja ambavyo vinapatikana hapa Dar es Salaam, ambapo ukiweza kushuhudia mchezaji huyo akifanya mazoezi peke yake, ijapokuwa unaambiwa nyuma yake kuna watu wazito kweli kweli wakiweza kumfanya haweze kuwa yupo comfortable. Ukiweza kushuhudia akiwa na mabouncer wake popote anapokuwepo, Dube amekuwa na ulinzi mkali kabisa. Sasa sakata lake, unafahamu kwamba Dube aliweza kuomba kuvunja mkataba na klabu ya Azam FC, ambapo Azam wenyewe walikubali kwa sharti moja tu, waweze kuwalipa mkataba huo ambao una zaidi ya shilingi milioni 765, ambapo Dube angepaswa kuweza kuilipa ngoma yote hiyo ili aweze kuwa huru na kuendelea na maisha yake popote ambapo yeye anapohitaji anaruhusiwa kwenda, ikiwa tu ameweza kukamilisha kigezo hiko. Huku Dube sababu kubwa ni kutokuwa na furaha ndani ya klabu ya Azam FC, ambayo akitoa shutuma ya kwamba Azam ni moja kati ya vilabu ambavyo havina malengo ya kuweza kufika kokote, kwa sababu ikidaiwa ya kwamba Dube mwenyewe akisema ya kwamba wamekuwa wakati mwingine wakipoteza mechi katika ligi kuu na hata katika mashindano mengine, viongozi wamekuwa wakionyeshwa kutosikitishwa na kitendo hicho cha kuweza kupoteza, hususan unapokutana na timu za Kariakoo, yani wakimaanisha kwamba viongozi wa Azam FC miongoni mwao ni mashabiki wa hizi timu kubwa za hapa Tanzania. Hapa namaanisha Simba pamoja na Yanga, kitu ambacho Dube akiwezi kumfurahisha akiwa yeye ni miongoni mwa wachezaji wenye malengo makubwa ya kuweza kulisogeza soka lake na klabu ambayo pia anachezea, yani akimaanisha ya kwamba anachohitaji ni kuweza kuandika rekodi ya mfungaji bora, pia kubeba ubingwa wa ligi kuu, kushiriki katika mashindano ya kimataifa makubwa kabisa kama kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa Azam FC ni klabu tajiri, unaweza kusema hivyo, lakini imekuwa na wakati mgumu kweli kweli ikifika katika level za kimataifa kuweza kujitetea katika kombe la shirikisho, ligi ya mabingwa kama kwa ilivyo kwa upande wa Simba na Yanga, wao wamekuwa wakiweza kuishia mara nyingi kadhaa katika hatua ya awali, na sio kwamba wanapitia wakati mgumu, kwa sababu fedha iko nyumbani kwao na fedha ndiyo kitu chao, lakini imekuwa ni ngumu. Kwa hiyo Dube akaona mambo yasiwe ni mengi.
Usije ukaulizwa baadaye na watoto, baba, makombe yako wapi? Medali ziko wapi? Inakuwaje baba leo hii wewe utajwi kama malegend wengine? Ifikapo enzi hizo utasikia kama legend Aziz Ki, legend Pacome Zouzoua, ama utakuja kusikia legend Clatous Chota Chama ama legend John Raphael Bocco. Baba wewe mbona hautajwi kwa level hiyo? Kwa sababu alitanguliza pesa mbele, kitu ambacho Dube hakuweza kukihitaji. Sasa sakata lake linaonekana kama linaelekea ukingoni kabisa baada ya Azam FC kuweza kutafuta ofa mbili ambazo zilikuja mezani, ambazo ilikuwa ni ofa ya wekundu wa Msimbazi Simba na Al Hilal ya Sudani ambayo msimu ujao itakuwa ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa unavyoambiwa ya kwamba klabu ya Azam FC baada ya kumtafutia ofa hizo, Dube alizichomolea akisisitiza ya kwamba anahitaji kuweza kuvunja mkataba na si kitu kingine. Ehe, unaona bana. Sasa Azam FC ikiendelea kuweza kuzikaribisha timu zingine ambazo zitakazokuwa zikihitaji ofa ya mchezaji huyo, basi Azam FC wapo tayari kuweza kuzipokea baada ya mchezaji huyo kuweza kuzichomolea ofa za Simba pamoja na Al Hilal. Sasa kwa taarifa ambayo ipo kwa sasa kutoka katika viunga vya Azam FC pamoja na klabu ya Dar Young African, unaambiwa kwamba viongozi wa klabu ya Azam FC wamekubali kushusha mapanga na kukubali kwamba mambo yaishe kwa mshambuliaji wao Prince Dube, raia wa Zimbabwe, aliandika barua ya kuomba kuvunja mkataba wake na Azam. Walikubali kwa sharti moja la mshambuliaji huyo atoe dola 300,000 sawa na milioni 70 na milioni 765 za Kitanzania zilizopo kwenye kipengele cha kuvunja mkataba ili awe huru kuendelea na maisha yake ya soka pengine ambapo yeye anapaita. Sasa mambo yanaendelea zaidi baada ya sakata hilo, vilabu vya Simba na Al Hilal ya Tanzania ndio ambavyo viliweza kujitokeza na kuweza kutoa ofa zaidi, ambapo kwa klabu ya Azam yenyewe kitu ambacho nyota wao akuridhishwa na akaamua kuzitema nje. Sasa unaambiwa Dube na klabu ya Dar Young African wameungana kwa pamoja zaidi na kuweza kuunganisha nguvu, wamepeleka dola 200,000. Dola 200,000 kwa pesa ya hapa nyumbani ni zaidi ya shilingi milioni 510 kwa malipo ya awamu mbili. Yani ikikubaliana kwamba pesa hii watalipa kwa awamu mbili, ambapo utakuja kuzungumzia kwamba pesa ya kwanza italipwa milioni 205, huku pesa nyingine itakuja kufata ikiwa ni ya 205 kama sijakosea, 205 kama sijakosea, ambayo baadaye watakuja kuweza kumalizia kitita hicho ambacho kitakuwa kimeweza kubaki ili kuweza kupata ruksa kabisa maalum ya kuweza kugawa ama kuweza kumchukua mchezaji huyo. Kumbuka kwamba pesa hiyo wataigawa mara mbili kama nilivyosema, lakini mwanzo hapo nilikosea. Wataigawa mara mbili ambapo awamu ya kwanza watalipa milioni 255, awamu ya pili itakuwa ni 250.